Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda na wakati huu, mwanafamilia wa Limo Media. Kama tunakumbuka vizuri, Mei 2, 2019 kilitokea kifo cha aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa, tajiri na maarufu Tanzania, ndugu Reginald Mengi, ambapo marehemu ndugu Reginald Mengi alifariki dunia akiwa katika hospitali nchini Dubai, Falme za Kiarabu. Marehemu ndugu Reginald Mengi aliacha mke ambaye ni mjane Jacqueline Mengi pamoja na watoto wanne, wa kiume watatu na wa kike mmoja. Watoto hao ni Regna Mengi aliyezaa na mke wa awali, Abdel Mengi aliyezaa pia na mke wa awali, pamoja na mapacha Jaden Mengi na Ryan Mengi aliyezaa na mke aliyekuwa naye mpaka kufikwa na mauti, mjane Jacqueline Mengi. Kama inavyofahamika wazi kuwa marehemu ndugu Reginald Mengi alikuwa mfanyabiashara mkubwa na tajiri Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na kama ilivyo basi, mtu anapofariki mali zake hugaiwa kwa watoto na familia aliyoiacha, au hugaiwa kwa wale au yule aliyesema marehemu kuwa apewe mirathi yake. Kumekuwa na sintofahamu na mijadala sehemu mbalimbali hivi sasa, hasa mitandaoni, juu ya mirathi ya marehemu ndugu Reginald Mengi ambayo inadaiwa mali zake zote alisema apewe mke wake Jacqueline Mengi pamoja na watoto wawili wadogo ambao ni mapacha, huku ikidaiwa aliwaacha au kuwaruka watoto wawili wakubwa. Swala hili limeleta mkanganyiko vichwani mwa wengi, na hivi sasa zimetufikia taarifa za ukweli kwamba familia kupitia mdogo wa marehemu Mengi wameenda mahakamani kupinga hati ya mirathi ya marehemu ndugu Reginald Mengi, huku akisema aliandika mirathi hiyo akiwa amechanganyikiwa. Swala hili la familia kwenda mahakamani kupinga mirathi ya marehemu Mengi kupewa walioandikiwa ambao ni Jacqueline Mengi na watoto wawili mapacha limekuwa au kuchukuliwa na wengi kama familia imeingilia kati kuwatetea watoto wawili wakubwa wa marehemu Mengi na kumpeleka mjane Jacqueline Mengi mahakamani wakipinga juu ya hati ile ya mirathi aliyoiacha marehemu Mengi. Wosia huu ulioandikwa na aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Limited marehemu Dr. Mengi umeingia dosari baada ya mdogo wake huyo anayejulikana kwa jina la Benjamin Mengi kuwasilisha pingamizi katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Wosia huo wa Dr. Mengi uliwasilishwa mahakamani hapo baada ya kutangazwa katika gazeti la serikali la Daily News la Julai 30, 2019. Kwa mujibu wa Benjamin Mengi, wakati marehemu anaandika wosia huo alikuwa amechanganyikiwa. Kesi hiyo ya mirathi namba 39 ya mwaka 2019 iliyofunguliwa Mahakama Kuu ambayo inasikilizwa na Jaji Joseph Mnyambina imepangwa kusikilizwa Septemba 16, 2019. Upande wa pingamizi ambao umewakilishwa na wakili Nakael Tenga, huku upande wa usimamizi wa mirathi ukiwakilishwa na wakili Elisa Msuya. Baada ya pingamizi hilo kuwasilishwa, Mahakama Kuu imewaamuru kuwasilisha viapo mahakamani hapo kabla ya Agosti 28, 2019. Katika wosia wake marehemu Dr. Mengi aliouandika Agosti 17, 2017 aliwataja wasimamizi wanne wa mirathi ambao ni Benson Benjamin Mengi, William Mushi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Bonite Bottlers na Sylvia Mushi ambaye ni mwanasheria wa makampuni ya IPP. Katika wosia huo warithi waliotajwa ni pamoja na Jacqueline Mengi, Jaden Mengi na Ryan Mengi. Wosia huo umeainisha kuwa mali zote za marehemu zirithiwe na Jacqueline Mengi, Jaden Mengi na Ryan Mengi. Mali hizo ni fedha taslim, ardhi, magari, bima na hisa zote katika makampuni yake IPP Limited, Bonite Bottlers, ITV, The Garden Limited na East Africa TV. Zingine ni Infocom Limited, Pride Estate Limited na makampuni yake mengine yote. Wosia huo pia umeeleza nguo za marehemu Dr. Mengi, saa, cheni na vingine wapewa watoto wake Jaden na Ryan. Wosia huo unaeleza kuwa kwa makusudi marehemu Dr. Mengi ameacha kutoa urithi kwa baadhi ya warithi wake na kutoorodhesha majina yao kwa makusudi, na yeyote atakayepinga wosia huo na kufanikiwa basi apewe shilingi 1,000 tu. Marehemu Dr. Mengi ameacha mjane ambaye ni Jacqueline Mengi, watoto wake Regna Mengi, Abdel Mengi, Jaden Mengi na Ryan Mengi. Alizaliwa mwaka 1945 katika kijiji cha Mkuu Machame wilayani Hai mkoani Kilimanjaro na kufariki Mei 2, 2019 Dubai, Falme za Kiarabu. Mtazamaji wangu, hilo ndilo lilojiri kutoka huko kwenye familia ya kina ndugu Reginald Mengi. Ni kwa ili kufuatilia na kukuletea wewe kila lile litakaloendelea kujiri juu ya habari hii na nyinginezo. Hakikisha ukae mbali na Limo Media. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Princess Kiuli 17. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.